Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kufanya interview na kuzungumza mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na hili beef ambalo linaendelea kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Mwijaku tunafahamu sasa hivi yuko upande wa Kajala Masanja na anadai kwamba kipindi Kajala anaachana na Harmonize ni kweli Mwijaku alipitiwa akazungumza mambo mengi mengine ya aibu, lakini aliwaomba msamaha kwa sababu alidai kwamba wale watu wana UTI, yusugu na nini. Kwa hiyo Marioo awe makini, Paula atamwambukiza UTI, naona bwana. Lakini pia alizungumza mambo mengi kadha wa kadha ambayo kiukweli nadhani kwa wale wana Together wanayajua yote kwa sababu kipindi hicho yametokea kutokea Kajala Masanja kuachana na Harmonize, yale yote ambayo ilikuwa inaendelea tulikuwa tunawapatia kwa wakati. Sasa Mwijaku bwana ameweza kufanya interview kwa mara nyingine tena baada ya kuona sasa wameanza kurushiana maneno Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na Mwijaku anadai kwamba kitu ambacho kinatakiwa kieleweke na kitu ambacho Harmonize pia anatakiwa kifahamu ni kwamba siku zote mwanaume haga yani mwanaume hawezi ukashindana na mwanamke. Yani fanya ufanyavyo, lakini siku zote kaa ukijua kwamba mwanaume hawezi kushindana na mwanamke. Anadai kwamba wanawake wana vitu viwili ambavyo vinawabeba. Kwanza jamii, yani kwenye jambo lao lolote lile unakuta jamii yote iko upande wao, lakini pia kule kuonekana kwamba mwanamke ni mtu wa kuonewa. Unaona bwana, mwanamke ni mtu wa kuonewa. Kwa hiyo ile kitu inawapa nafasi sana kwenye jamii, hata kama uwe umezungumza vitu vya ukweli na nini, lakini mwanamke ana nafasi kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo unakuta vipaumbele vingi viko kwa mwanamke. Kwa hiyo akadai kwamba Harmonize aache kwa sababu hii itakuja isababishe apate, yani yeye ndo itamdhuru, lakini Kajala Masanja haitamwathiri kwa namna moja au nyingine. Akadai kwamba endapo Harmonize ataendelea kuzungumza mambo ya Kajala Masanja, manake ndipo atakapo Mwijaku anasema kwamba hapo nitaamini kwamba Mwijaku hana viongozi walio sahihi. Kwa sababu angelikuwa na viongozi walio sahihi, kama ana viongozi walio sahihi hawawezi wakaruhusu huo ujinga uendelee wa Harmonize kubishana na mwanamke. Lakini pia akasema kwa mfano ikitokea Paula akasema kwamba Harmonize ulinilazimisha kufanya mapenzi na wewe. Anasema kwamba unadhani hapo ni nini ambacho kitatokea? Ndo yale ya Rakeli, unajua zile. Kwa hiyo kuja mpaka kugundulika kwamba bwana Paula hiki kitu alikisingizia sio kweli, itakuwa imeshachukua miaka na tayari jina lake kwenye jamii litakuwa limeshachafuka. Kwa hiyo anadai wanawake sio wa kushindana nao. Harmonize angelikaa tu kimya kama ambavyo ilikuwa zamani. Kajala Masanja alikuwa anazungumza mambo mengi kuhusiana na Harmonize, lakini Harmonize alikuwa kimya. Mwijaku anasema mimi hapo ndipo nilipokuwa naona Harmonize kakua, lakini kwa sasa hivi kuanza kubishana bishana na mwanamke inakuwa sio poa. Inakuwa sio poa, inakuwa sio fresh. So baada ya kuwa amesema hivyo bwana, comment za Watanzania ni nyingi kweli kweli. Ambapo huyu hapa anasema kwamba kwa mara ya kwanza jamaa ameongea point nikamuelewa, kumbe dishi lake liko vizuri sometimes. Yakaja akasema kwamba ila Wema hutajwa hovyo hovyo hata kwa yasiyomhusu. By the way, Mwijaku pia aliongelea kwamba kwa mfano Wema Sepetu pia kipindi ametajwa na Aristote kwamba bwana Wema Sepetu hana gari nini, maisha yake ni ya shida, sasa hivi wenzake wanaendesha Range Rover. Wema Sepetu alivyolia tu, Aristote alikimbia chapo kwenda kumwomba msamaha kwa sababu jamii yote ilimgeukia Aristote. Haikujali kwamba alikuwa jamaa anatania, haikujali Aristote alikuwa kwenye mudi gani mpaka kutoa ile kauli. Unaona bwana, jamii yote ilimgeukia Aristote na kuanza kumsakama. Kwa hiyo Aristote ikabidi ajiwahi chapo kwenda kuomba msamaha. Kwa hiyo akadai wanawake ni watu fulani ambao wana ushawishi kwenye jamii, jamii iko nao sana. Alafu wanajisapoti sana. Alafu yani watu ambao wanaonekana wao wanaonewa. Kwa hiyo manake akizungumza chochote jamii lazima inakuwa naye. Huyu akaja akasema kwamba yani mimi sipendi jamani, anasema kwamba huyu dada apumui. Yakaja akasema sasa hapo jamani sijui kafikaje. Kwa sababu kwamba hajamuongelea vibaya, lakini Yeye ametoa mfano ambao kila mtu anamuelewa. Yakaja akasema kwamba kuna muda kumbe Mwijaku anakuaga kamili eh. Yakaja akasema kabisa, yani kwa mara ya kwanza leo kaongea point. Kwa sababu kwamba kuna muda saa mbovu jamani, naongea ukweli. Kwa sababu kwamba maneno ya Nay wa Mitego kweli chawa ikiwa na mwanaume ni dalili za Yakaja akasema sometimes dishi linakaga sawa kumbe. Kwa sababu kwamba mimi nimesikia kuzunguruka. Kwa sababu amesema kwamba endapo Harmonize ataendelea kubishana na Kajala Masanja ndipo atakapojua kwamba amezungurukwa na watu wasiokuwa na weledi. Yakaja akasema kwamba asubutu kusema aliingiliwa kwa kulazimisha. Yakaja akasema kwamba chawa kama chawa. Kwa sababu kwamba mjinga mimi, kwamba mjinga mimi, mjinga mimi na mimi wewe, kwamba mimi wewe, kwani huyo Paula ni mwanafunzi? Nani asiyejua kama Paula ni mdangaji? Nenda huko chawa mweusi wewe. Anasema kwamba katembea na wangapi chefu. So huyu hapa nadhani ameweza kukosoa kile kitendo cha Mwijaku kusema kwamba Paula akisema tu kwamba Harmonize aliniingilia kwa nguvu, maana yake itakuwa ni kesi kubwa. So huyu hapa anasema kwamba kwani Paula yeye ni mwanafunzi? Kwani nani asiyejua kuwa Paula ni mdangaji? Kwa sababu kwamba yani Kajala Masanja na Paula wote wasema wameingiliwa kwa nguvu na Harmonize. Anasema kwani kwa nini uwataje wote? Yakaja akasema kwamba unajua na unajua tena Mwijaku. Yakaja akasema kwamba for the first time I understand you. Yakaja akasema Kibego leo kaongea point. Kwa sababu kwamba Mwijaku sometimes anaongeaga point za maana hata wacha hapa nimpe kongore. Yakaja akasema kwamba simpendi pumbavu huyu hapa, hapa utasema tena content. Yakaja akasema Mwijaku kumbe wewe ni unashindwa hata kumtetea mwanaume mwenzio. Huyu akaja akasema mimi nilipoona ameanza kuongea na kwa unyonge na upole, tayari nikajua jamaa ana point.